Na baadhi ya wakulima waliotajwa kwenye orodha ya wafanyabiashara waliogushi na kuikashifu serikali bilioni 1.9 wamejitokeza na kuinyoshea kidole cha lawama halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB kwa madai kwamba walitolewa kafara ili mabwenyenye waepushwe katika wizara hiyo. Elvis Kosgei aliwatembelea wakulima hao na sasa anaarifu.
Tunakutana na Paul Kipyegon Marus katika shamba lake la Tuigoin, kaunti ya Trans Nzoia. Alijipata katika orodha tata iliyodai kuwa alifaidi katika kashfa iliyokumba halmashauri ya NCPB. Marus anadai kuonewa na kushikilia kuwa pengine hatua yake ya kupeleka jumla ya magunia 14,735 ya mahindi kwa halmashauri ya NCPB kumemchongea.
Na sikuwa nafikiria kuna wakati nitatajwa kama cartel ambaye nasemekana naenda nunua mahindi Uganda.
Marus ambaye anadai maafisa wa kilimo walitembelea ardhi yake na hata kumpa kibali cha kuuza mahindi na hata amesalia na magunia mengine tu.
Sijui wanataka kupimia watu kulima eka 20 ama eka 5, kwa sababu vile nilianza saiti ya miaka kuanzia mwaka wa 80 nilikuwa nalima eka 20, nimekuja nimekuja nimekuja, ndio inakaribia eka 2000.
Vivyo hivyo kwa Paul Biego ambaye alikuwa na jumla ya magunia 10,169 na kuyapeleka kwenye NCPB na kupokea milioni 18 kwenye shamba lake la ekari 200.
And one surprising thing, we were vetted. The vetting exercise was over on 14th of April. And I delivered.
Sakata ya mahindi kwenye halmashauri ya NCPB imeonekana kuwagawanya viongozi katika eneo la North Rift. Ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Tuigoin, kaunti ya Trans Nzoia.